Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Hii ni Al Fatah TV Online. Endelea kusubscribe na kulike na kushare ili upate mengi mazuri kupitia Al Fatah TV Online. Mimi ni Rashid Sal Mohamed, niko hapa katika eneo la Mwanakwerekwe na uwepo wetu hapa ni kuja kukuletea ufunguzi wa soko la kisasa ambalo limejengwa katika awamu hii ya serikali ya 8. Mtazamaji, Al Fatah TV Online, tukukumbushe kwanza asili ya soko la Mwanakwerekwe. Awali soko hili lilikuwa vipi na katika mazingira gani hasa ambao wafanya biashara wakifanya biashara katika soko hili? Sasa moja kwa moja mtazamaji, nikupe fursa ya kuona soko jipya la Mwanakwerekwe, lakini uone mandhari yake na mazingira ya ndani ya soko hili jipya la Mwanakwerekwe. Leo ni siku maalum na sasa kama unavyomuona Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa katika viunga hivi vya soko la Mwanakwerekwe kwa ajili sasa ya kufanya uzinduzi wa soko hili, na baada ya kufanya uzinduzi na kukata utepe, anapata fursa sasa Mheshimiwa Rais ya kuweza kutembezwa katika soko hili la kisasa hapa Mwanakwerekwe na kuweza kupewa maelezo nini ambacho kitafanyika hapa na namna gani serikali imeweza kumaliza zile shida ambazo wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo ambazo walikuwa wakizipata. Tupate fursa ya kupata taarifa ya kitaalamu ya mradi huu wa soko kutoka kwa katibu wa wizara hii.
Mheshimiwa Rais, ujenzi wa soko hili ni utekelezaji wa ahadi yako uliotoa kwa jasiriamali wakati wa kampeni ya uchaguzi ya mwaka 2020. Kipindi kile mahali hapa lilikuwepo soko, hivyo ulipokuja na kushuhudia changamoto wanazipata wajasiriamali wadogo wakiwemo mamalishe, uliahidi ukiingia madarakani utalijenga soko upya, soko la Mwanakwerekwe. Mheshimiwa Rais, gharama halisi ya ujenzi huu kwa mujibu wa mkataba ni shilingi bilioni 35 milioni 807 laki 984 275, na serikali imelipa fedha hizi kwa mapato yake ya ndani, hakuna fedha hata moja kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, soko la Mwanakwerekwe ambalo umelifungua leo lina uwezo wa kuchukua zaidi ya wafanyabiashara 5,000 ambao watapatiwa nafasi moja kwa moja kwa utaratibu maalum ulioandaliwa, ambapo kipaumbele tutawapa wafanyabiashara waliokuwa wakifanya biashara zao katika soko la zamani lililovunjwa ambao tayari wameshafanyiwa hakiki na kujiridhisha.
Zanzibar leo kumeandikwa historia, historia ambayo itakumbukwa. Kumbuka eneo la Mwanakwerekwe hili, pia kuna mradi wa flyover ambao unajengwa hapa. Angalia mandhari ya Mwanakwerekwe yalivyobadilika, tukiwa tuna soko la kisasa lakini tukiwa na flyover katika eneo hili la Mwanakwerekwe. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akapata fursa ya kuzungumza na wananchi ambao wamehudhuria katika ufunguzi wa soko jipya hili la Mwanakwerekwe.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa kwenye ufunguzi rasmi wa soko letu hili la Mwanakwerekwe, tukiwa pia tuko katika maadhimisho ya miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8. Kipekee niwashukuru wote waliowezesha kufanikisha kwa shughuli hii ambayo kwa kweli imefana kama lilivyo soko lenyewe. Nasema asanteni sana. Tumejenga jengo au soko hili, mazingira ya humu ndani ni mazuri sana. Jengo ni zuri sana na ni matarajio yangu kwamba tutalitunza, tutalitumia vizuri ili tuendeleze mazingira mazuri ya kufanya biashara zetu. Lakini vile vile swala la kodi, naagiza hapa kwamba kitakachopangwa wajasiriamali kulipa humu basi kiwe na utaratibu maalum, Kwanza kihimilike, wasipangiwe kodi kubwa au gharama kubwa za ulipaji. Wapangiwe viwango watakavyoweza kuvilipa, viwango vidogo. Maana pesa zilizoingia hapa si kwamba vile tunahitaji na sisi tupate mapesa mengi tukalipe, pesa za walipa kodi zetu wenyewe. Mwaka huu tutajenga miradi mikubwa sana. Bandari inayokuja Mangapwani hapa East Africa hakuna hapa. Uwanja wa michezo kwa ajili ya AFCON unafanana na Old Trafford. Hapa kwetu Zanzibar hatujazoea kuona madaraja. Sasa ninawapa habari njema. Na kwa taarifa, ile flyover mwezi Januari tunapita juu pale. Ndugu zangu, mambo mazuri makubwa yanakuja. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kwamba soko jipya la Mwanakwerekwe limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hii ni historia ambayo imeandikwa hapa, na sasa wafanya biashara katika eneo hili la Mwanakwerekwe na maeneo jirani ya Unguja watapata fursa ya kuweza kufanya biashara zao katika mazingira ambayo yanaridhisha. Kama umeona, soko ni la kisasa, soko ni soko lenye ubora, lakini soko lina miundombinu yote ya kiusalama. Lina kamera kwa ajili ya usalama, lakini pia huduma zote kama mtazamaji ulivyoona. Jambo la msingi ni kuweza kutunza haiba hii na tunu hii ya soko la Mwanakwerekwe. Endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua. Nikikamilisha taarifa hii kutoka hapa Mwanakwerekwe, Rashid Salim Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.